Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana kwenye ndoa ya Diva the Boss kuna shida pale, kwa sababu kwa haya mambo ambayo yanaendelea mitandaoni kati yake pamoja na mume wake, inaonekana kabisa kwamba ile ndoa bwana, kuna shida. Jana niweza kukuletea ujumbe wa Diva the Boss ambapo alikuwa akilalamika kwamba bwana mume wake anamuona Mange Kimambi jinsi ambavyo anamwaibisha Diva the Boss, jinsi ambavyo anamtukana Diva, jinsi ambavyo anamdharau Diva the Boss, anamkejeli, anamfanyaje, lakini mwanaume ambaye ana wajibu wa kumlinda mume wake yeye ametulia tu. Kwa hiyo ni kama Diva alikuwa anamtupia lawama mume wake kwamba why hajishughulishi na mambo ambayo yanaendelea mitandaoni wakati yeye ni mke wake halali, na wajibu wa mwanaume ni kumlinda mwanamke wake halali kuhusiana na maneno mabaya, kuhusiana na mambo mabaya yanayoendelea kuhusu yeye. So kwa nini mume wake yeye hamtetei wala kumlinda wala kushughulika na yule mtu ambaye anamtukana kila siku matusi? Sasa bwana, kitu ambacho amekuja kukifanya huyu mume wake baada ya Diva the Boss kuwa amelalamika sana, amekuja na kusema kwamba amekuja hapa na kuandika jumbe hapa mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram, ambapo wa kwanza hapa hivi ameweka kwenye INSTA story, alafu anakuja na kusema kwamba ukiona mwanamke akioa mwanamke mwingine mwenye adabu zake utamlaumu. Anasema endelea kuishi maisha ya mitandao badala ya maisha yako halisi. Unaweza ukaona hilo ni dongo kabisa kwamba linaenda kwa Diva the Boss, kwamba je, yeye hapo alipo Shehe Abdurazak Salum akioa mwanamke mwingine Diva the Boss atamlaumu? Anasema so Diva yeye aendelee kuishi maisha yake ya mitandao, ipo siku itamkosti. Shehe anaendelea kwa kusema kwamba anasema watu wenye furaha siku zote sio watu ambao wamefanikiwa zaidi. Lakini kuna watu ambao anasema but they are the ones who saves the best. Anaendelea kusema kwamba ukitaka kuwa mke bora kwenye ndoa yako, save the best. I will explain. Anasema mke bora ni yupi? Mke bora ni yupi? Anasema mke bora kwanza ana sifa kuu mbili. Ya kwanza, respects her husband. Ya pili, anasema puts her family first. Anasema heshima kwa maana yake ni kuthamini ufamilia ndani yako kwanza kabla ya chochote kile. Sasa mwanaume akikosa heshima, kwa maana ya kwamba mwanamke anatoka haagi, mwanamke hana adabu, mwanamke anakaa uchi, mwanamke anavaa uchi, mwanamke anainua sauti mbele ya mume wake. In general, anasema ukiwa huna adabu, heshima na taadhima mbele ya mume wako, kisha na bado mwanaume huyu huyu akakosa kwako the meaning of family first. Anasema kwa maana unathamini dunia kushinda mume, mitandao kushinda mume. Hata ukijikwaa unasema mitandao. Anasema oh, the privacy za furaha ama matatizo kuweka mitandaoni, kama vile mitandao ndio ilivyokuoa. Anasema dada yangu ambaye hujaolewa au ambaye ushaolewa, usija kumlaumu mwanaume akioa. I say. Huo ni ujumbe wa Shehe Abdurazak Salumu. So anasema wanawake hawana adabu. So huo nadhani ni ujumbe wa Diva kabisa. Huo ni ujumbe wa Diva. Huyu Mange Kimambi akaja akasema huyu mganga heshima anaoitaka kwa Diva the Boss anavyoona mimi ni labda Diva the Boss awe anamkabidhi mshahara wake kila mwezi, alafu yeye awe anampa pocket money. Mganga bwana, eti mganga huyu Shehe Abdurazak Salumu akaja tena akaandika ujumbe mwingine ambapo anasema mke bora ana sifa zifuatazo: moja, a good problem saver; mbili, puts her family first; tatu, caring and compassion; nne, sensitive of the little thing; tano, spends quality time with her husband; sita, anasema husband's best friend and lover; saba, encourages her husband; nane, respect her husband. Anasema soma hiyo namba 8 mara 8 ambayo ni respect her husband. Anasema kinyume na hapo Kinyume na hapo umejichanganya, utakutana na hizi kwamba utakutana na hichi kizaazaa ambacho baba ni Instagram, mama ni Instagram, adui ni Instagram, rafiki ni Instagram. Kwa maana asilimia 99.9 maisha yake au yenu, anasema ya ndoa will always depend on social media. Anasema kwamba will always depend on social fake media lifestyle. Kwa hiyo hapa kitu ambacho nakikataa sana Abdurazak ni kutumia mitandao sana au kuamini mitandao sana. Kwamba bwana mwanamke unatakiwa kuwa na heshima kwa mume wako, lakini ukishakosa heshima basi utakutana na kizaazaa hicho kwamba baba ni mitandaoni Instagram, mama ni Instagram, rafiki Instagram, adui Instagram, kila kitu ni Instagram. Ambapo hapa Abdurazak hapa Mange Kimambi akaja akasema mganga hili dongo kamjibu Diva kabisa. Anasema hii ndoa sidhani kama itatoboa hadi mwisho wa mwaka. Of course itakuwa imeshavunjika hii hapa. Hamna ndoa hapo wazee. Hata mimi naambieni kabisa hakuna ndoa hapa, hakuna ndoa hapa. Huyu mwingine akaja akasema du, na hapa ni pole sana, Diva the Boss alijichanganya kuolewa na mganga. Watu wanamuona kama jamaa walimwambia Diva the Boss mapema sana kwamba bwana, hapo ulipoingia mama, chaka ambalo umeingia sio lenyewe. Lakini Diva the Boss akawa anaamini kwamba bwana atambadilisha mume wake, atamfanya mume wake kuwa ni mtu mwenye mapenzi ya dhati, hata kama alikuwa na tapeli tapeli huko na nini, lakini atatulia baada ya kuwa amemuoa Diva the Boss. Lakini huyu jamaa pia alikuwa anaamini kwamba atambadilisha Diva kutoka kwenye maisha ya mitandao kuja kwenye maisha ya mke halali, lakini ndio hivyo, inaonekana wote interest zao zile hazijafanikiwa.